Niwapongeze viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote kwa kuaminiwa na kuchaguliwa na chama kushika nyadhifa mbalimbali katika chama chetu. Hapa najua wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wako viongozi wa jumuiya za chama, wote nawapongeza kwa kuchaguliwa. Kazi hii ya uongozi sio kazi nyepesi. Wako watu kwao kuchaguliwa wanaona sherehe, lakini ukichaguliwa kuwa kiongozi, jua umepewa jukumu kubwa la kuwatumikia wale waliokuchagua. Ukae ukijua ushindi wa Chama cha Mapinduzi upo mikononi mwetu sisi viongozi wa CCM. Tusichukulie mambo haya kiuwepesi. Pale ulipo kuhakikishe kwamba unafanya majukumu yako vizuri ili chama kinakwenda vizuri. Nimesikiliza watu wawili wazungumzaji kwenye mkutano huu. Kwanza nimesikitika sana na maneno mafupi aliyosema katibu wa CCM wa wilaya. Anasema kuna vitendo vinafanyika kwa kuwagawa au kuwafanya wana CCM wasiwe pamoja. Amesema kuna kukamuliana ndimu, vikampeni vya hovyo hovyo. Niwaombe hivi, viongozi wote wa chama ngazi zote, msifumbie macho hili jambo. Madhara yake ni makubwa kuliko mnavyofikiria. Watu wakishatengana huwezi kuwarudisha wakati wa uchaguzi. Wanatakiwa saa hizi watu wawe wamoja, wawe wafanye kazi pamoja, ili chama kitengeneze mazingira ya kushinda kwenye uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo viongozi wote kwa nafasi zenu, niwaombe mkae kwenye vikao vyenu, kila mtu kwenye eneo lake aondoe hili tatizo. Wa wilaya shughulikieni mambo ya wilaya, wakata washughulikie mambo ya kata, wa matawi washughulikie matawi yao. Kuna vitendo hata hao wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa chama wanafika wakati wanawakatisha tamaa kwa maneno yao. Mwakani wewe ubaki, huu ndo mwaka wako wa mwisho. Hayo sio maneno. Mwache atekeleze ilani ya uchaguzi mpaka unapofikia mwaka 2024. Kutokea hapo, kama anaonekana hatoshi, wana CCM watamuona. Haya yasiwe maneno ya viongozi. Leo kumwambia diwani hutoshi, kesho unamwambia mbunge hatoshi, mara unamwambia mwenyekiti hatoshi. Hapo sio mahala pake. Unawakatisha tamaa, na badala ya kusaidia kujenga atabomoa. Wana CCM sio vipofu, wanawaona watu wanaofanya kazi. Tuwe na uongozi wa pamoja. DC kateuliwa, akiona vipi atatokea, atapewa cheo akawa mkuu wa mkoa, ama atahamishwa atapelekwa wilaya nyingine. Sisi CCM ikishindwa, tumeshindwa. Aibu itakuwepo mpaka miaka 5 ishe. Mimi kwa utu uzima wangu ningependa nione CCM inashinda. Kuna kipindi hapa CCM Ilala iliyumba yumba kidogo, mimi nimeumia sana. Napenda kusikia CCM imeshinda, sio Ilala peke yake, Tanzania nzima, sio Samia peke yake, mtu yeyote atakayesimamishwa na CCM. Ndugu mwenyekiti, nikuombe ushirikiane na viongozi wenzako na kila mmoja amheshimu mwenzake kwa nafasi yake. Katibu amheshimu mwenyekiti, mwenyekiti amheshimu katibu, katibu mwenezi sijui nani huko kwenye vyeo vyenu. Kila mmoja amheshimu kwa nafasi yake. Wapea mshirikiane kwenye kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Hawa waheshimiwa wabunge wanahitaji msukumo kutoka kwenu.
Madiwani wanataka msukumo kutoka kwenu. Sisi mioga naona shida kabisa. Unaweza kukuta kama sisi tuliokushakwisha kidogo wazee, bado una tamaa tamaa hivi ya kutaka uongozi. Unatakiwa tuwe washauri. Wakati ukifika ukishafanya kazi za uongozi unapumzika. Lakini akija Side ana shida yake, mzee, hii inakuwaje? Mwambie. Kwa sababu pale mwenyekiti atakuwa Side, pale kwako kapata ushauri. Nchi hii na Afrika imeshuhudia viongozi mashuhuri wakistaafu wakiwa na nguvu. Kwa mfano hapa kwetu Mwalimu Nyerere, Mzee Nelson Mandela, wote wamestaafu wakiwa na nguvu. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru wewe, niwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilala, niwashukuru wote mliokuja kwenye kongamano hili, lakini niwatakie kila la heri. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi kwa viti vyote vya wenye viti na wajumbe wake. CCM oye! Ilala oye! Asanteni sana.